Na licha ya serikali kutoa hakikisho kwa Wakenya kwamba hakuna uhaba wa mafuta nchini, wenye magari na pikipiki wameendelea kuhangaika katika vituo vya petroli kote nchini kutafuta bidhaa hiyo adimu. Vituo vingi vya petroli mjini Mombasa havina mafuta na vichache vyenye bidhaa hiyo vikishuhudia foleni ndefu. Uchunguzi wa KTN News umebaini kuwa vituo vingi vya petroli bado havina mafuta aina ya petroli na diesel, huku kitendawili kuhusu kinachosababisha uhaba huu kikisubiriwa kuteguliwa.
Kusema ule ukweli, mafuta yametupatia shida sana kama sisi wabangaizaji wa tuktuk. Uhakika mafuta hakuna. Sasa tujui sisi wananchi tutafanyaje. Tungependa huyu rais wetu atuangalie sisi wakazi wa chini, at least na sisi nasi tupate kitu tuweze kunufaika na hizi shughuli zetu za tuktuk. Nimetembea sana vituo vingi vya mafuta lakini nimekosa, mpaka imebidi nifanye kulisukuma jituktuk. Mpaka sasa nimekuja hapa Sheli niangalie napo kama ninaweza nikapata usaidizi wa mafuta nikaendelea na biashara zangu za tuktuk.
Nimetafuta mafuta kote nimekosa brother, hata hapa nimeshukuru nimepata hapa hivi. Mafuta na shida sana. Kwa hivyo tungependa wale abiria wetu kidogo, kama wanaelewa hali ya mafuta, kidogo ongeze cheti cha nauli.
Tutateseka sana hapo, maana katika kazi zetu hizi ndogo ndogo kama watu wa tuktuk, twazungusha watu, abiria nini, wateja wetu, ile bei ambayo tuwapatia pia saa ingine wanakataa. Sababu gani? Gharama.
Naam, kilio hicho kiko kila sehemu, si katika maeneo ya Mombasa peke yake, lakini taifa zima watu wanalia kwa sababu mafuta hawezi kuyapata. Tupate pumziko fupi, tukirudi Kivumbi 2022 tukiwa tuko Nyeri bado tunaendelea.